Hajasema? Asante sana. Sasa nataka DJ yule wimbo wa Donjo Maber. Donjo Maber, dakika moja. Nataka wasichana wa Young Captains wako wapi? Young Captains wakiongozwa na Roslyn Alionya, tafadhali. And I'm giving you only 2 minutes to do your thing. Tafadhali waruhusu hawa wasichana waingie. Tumkaribishe Deputy Governor wetu Mheshimiwa Ayub Savula.
Kwa majina ni yani. Waka waka waka. Ikibamba sana basi pulito.
Vile vile gavana wa Bungoma,
Selekta cheza doba once from the top. Oh.
gavana wa Bungoma Mheshimiwa Ken Lusaka,
Kwa majina ni yani.
na mbunge wa Teso
Waka waka waka.
South Emase Mary.
Ikibamba sana basi pull it up. Selector cheza doba once from the top. Oh. Tunisha speaker, we mash it up. Fire, we light it up. Oh.
DJ kidogo, DJ kidogo.
Tuko tao, CB.
Wanaowasili hapa ni wageni wetu kutoka chama cha UDA ambao watatambulishwa hapa na minority leader wetu Mheshimiwa Junet atapokuja kuongea. Tuendelee DJ.
Kwa majina ni yani. Waka waka waka. Ikibamba sana basi pull it up. Selector cheza doba once from the top. Oh. Tunisha speaker, we mash it up. Fire, we light it up. Oh. Tuko tao, CBD kwa penthouse, wanadhani CBD ni guesswork, lakini jua bidii tunasosa na ni magrami tundo tunangoja. Donjo maber kwa mdomo ni kube na doba Joni Mwaki ukipenda imelie, napendwa na mapeng na wote Joni ten, nikikusalimia unanijibu tu maber. Napenda vile makala wamekuja wamebeba, napenda vile mamanzi wamekuja wameiva. Ah, ikibamba sana basi pull it up. Selector cheza doba once from the top. Oh. Tunisha speaker, we mash it up. Fire, we light it up.
Haya DJ.
Oh.
Viongozi wote hamjambo. Kwa majina najulikana kama Roslyn Alionya, the chairperson of Young Captains under the ODM Women League. Bana beru mudo. Bana beru mudo. Murembe. Mrembe bosi. Esie kama mwana Mluya, niko hapa na niko na machozi kubwa sana kama Gen Z wa hii chama. Kwa sababu itakuwaje tu hii mkutano ya Kakamega ndio viongozi wawili wanapimana nguvu. Mimi kama kijana mdogo wa chama nitasema nini? Honde vange ndiko Abaluya khulatilana nyinga shina khube shindu shilala. Nauliza hii swali kwa sababu mimi ningali mdogo, tutazidi kupigana hadi lini? Ni sawa sawa. Cha pili, sisi kama Gen Z, kitambo tulikuwa tunasema sisi tuko partyless, kitambo tulikuwa tunasema sisi tuko leaderless, lakini mkituona hapa sisi ni Gen Z wa chama. Young Captains oye! Young Captains oye! Wengine wako pale nyuma, tunajaribu kuleta vijana wadogo katika chama. Na sisi kama Young Captains wa chama tumesema hatuko partyless tena, tuko na chama inaitwa ODM. Na sisi kama Gen Z tutaendelea kusaidia viongozi wote walio hapa kuensure that tunalinda ground. Young Captains, linda ground. Young Captains. Na niseme hivi jambo la mwisho, nimeona vijana wengi sana including our young captains there. Kama wewe ni Kijana uko hapa unaimba two term ama one term na hauna kura. Shenzi kabisa. Nataka kukaribisha kijana mmoja aweze kuongelelea vijana wa Kakamega in 1 minute.
ODM. ODM. Aya, kwa majina naitwa Florence. We bless the Lord for this opportunity. Thank you, the host governor, host guests, for this opportunity. Thank you, Mama Wanga, for recognizing the young captain. And we as the young captain, tuko na neno na the governor, we want to meet you. We have a structured organization. We have a leadership structure. Number two, we have issues. Kama Gen Zs tuko na issues. Si tuko na issues Gen Z? Wengine tuko na issues gani? Tuko hatujalipa rent, wengine tuko na stress, tumeachwa, wengine hatuna pesa. ODM. Aya, we want mentorship programs for Gen Zs because we have some mental issues. Number last, another thing, take note. We have free condoms. Why don't we have free sanitary towels? Huh? Which one is more important? Condoms ama sanitary towel? Gani? Kindly think about it, our leaders. Thank you.
Asante sana. Na acha nichukue fursa hii kumshukuru Mama Gladys Wanga kwa sababu ni yeye ametushikilia mkono kama wasichana wadogo wa chama. Inamaanisha, asante sana. Inamaanisha in the next 20 years kuna wasichana hapa na kuna wasichana pale watakuwa kama Gladys Wanga. Si ni kweli, si kweli? Na tuna challenge, asante, tuna challenge wale female leaders wa chama, especially the nominated leaders. You have been given a position. Use it to also mentor others like our chair lady is mentoring us. Thank you very much.
Tupigie makofi young captains. Thank you Roslyn and your team kwa kazi nzuri hii.
Leta wa mzungu mwana mukatu ikhale nende Pius Wafula mwana.
Sasa ODM wamesema wako na matakwa mengi, si ndio? Sio mambo, wamesema matakwa mengi, mahitaji mengi yanapaswa kusikizwa. Sasa katika hiyo mood ya mayouth, ningependa kuita youth leader wetu hapa Kakamega, Ernest, dakika moja. Alafu kijana John Mukoya another 1 minute kwa sababu anatoka Kakamega County, alafu tutaenda kwa minority leader wetu Mheshimiwa Junet Mohamed.
Loma.